Sasa nataka nitoe hapa kauli kwa watendaji wote, hususan manispaa. Manispaa zetu msifanye kazi kizamani. Manispaa duniani, dunia yote, manispaa za watu wenzetu wanavyofanya, wao wanakuwa ni watu wa kutafuta mambo yanayoingiza fedha, ujasiriamali. Manispaa zinakopeshwa na zinakopesheka. Kwa nini manispaa ikae isubiri kukusanya pesa hizi ndogo ndogo hizi? Hamtojenga chochote. Chukueni mikopo ya miaka 10, 15, tujenge mambo makubwa. Nataka manispaa zibadilike, hususan za mjini. Kuna fursa nyingi sana. Demand ya maduka ipo. Tatizo ni supply, kwamba wajenzi ndio hawapo, wanaotaka wamejaa. Sasa manispaa mkiona hiyo, iwe hiyo ni fursa. Mtaa huu wote huu, nunueni majengo, nunueni viwanja, tujenge mambo ya kisasa jamani, kwa sababu watakaolipa kodi wapo na serikali itaweka dhamana. Kama nyinyi hamkopesheki, serikali itakuwekeni dhamana. Kwa hiyo lazima mbadilike.
Mheshimiwa Rais, tunaomba kukushukuru binafsi kwa miongozo yako madhubuti mpaka tukafikia hapa. Vile vile tunashukuru sana consultant wetu pamoja na kandarasi wetu kwa kazi nzuri wanaendelea kufanya nayo. Tunakuahidi kwamba tutafanya kazi kwa juhudi zaidi na zaidi usiku na mchana, ili ifikapo mwisho wa Septemba mwaka huu kontrakta akabidhi majengo haya kwa salama kabisa.
Kutakuwa na pahala pa maternity pa kuzalisha, ambapo vile vile kuna na theater yake maalum. Hili nalo si jambo la kawaida. Wakati mwingine wazazi inabidi wasubiri wakati huduma nyingine inatolewa kwenye theater. Kwa uongozi wako hili nalo limewezekana. Mengi mheshimiwa kuhusu hizi hospitali, lakini mimi naendelea kukushukuru kwa kumaliza kwa uthubutu wako kwa kupata pesa za kuweza kuona umuhimu wa afya. Katika fedha ulizokuwa nazo, afya imekuwa ni namba moja na imepata kifungu kikubwa. Alhamdulillah.